WanawakeLive.
Uhali gani mdau wa haki za wanawake na Wanawake Live? Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hapa nataka kukuupdate mambo tofauti tofauti kutoka kwenye taasisi yetu. Kwanza kabisa, fursa tuliyotoa ya WanawakeLive TV au TV yetu ya wanawake, ambayo tunataka content nyingi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na wanawake. Tayari tuna kaka yetu Mr. Magomba ambaye ni ripota wetu kama ambavyo umekuwa ukimuona kwenye baadhi ya klipu, lakini tunaendelea kukaribisha wale vijana ambao mna ndoto za kufanya kazi kama ambazo mimi nimekuwa nikizifanya kwa muda mrefu za ukombozi wa mwanamke, kumhamasisha mwanamke katika kujikwamua kiuchumi, kumwezesha na kupinga aina zote za ukatili na unyanyasaji katika jamii yetu. Kwa hiyo content za namna hiyo ndio tunazihitaji, na sio lazima uwe na makamera makubwa, hapana. Hata simu yako tu unaweza ukarekodi kwa kutumia simu, ukahakikisha mtu ambaye unaongea naye simu iko karibu naye, sauti inasikika vizuri, hakuna upepo, hakuna makelele, tayari wewe unakuwa ni ripota wetu. Tunachotaka ni ile passion. Una passion ya kufanya mambo ninayofanya, mambo ya wanawake, kuwezesha wanawake. Karibuni sana. Jambo lingine nataka ni kuambie kuhusiana na haki za wanawake. Ishu zote ambazo zinakuja kwenye ofisi zetu za haki za wanawake ambazo zinahusiana na haki, tunaendelea kuwa connect na mashirika tofauti ambao tunafanya nao kazi, lakini pia sisi tunao wakili ambaye anasaidia pia hapa kwenye shirika letu. Kwa hiyo kipekee sana ni washukuru WiLDAF, wamekuwa mstari wa mbele zaidi kusaidia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwasiliana na sisi kwa habari ya haki zao, lakini vile vile niendelee kuwakaribisha kama unatatizika na lolote linahitaji mambo ya kisheria, wasiliana nasi, tutakurifaa ni wapi unaweza kwenda, au hata kama ni wakili wetu hapa ofisini anaweza kukusaidia. Jambo lingine, mwanamke piga kazi. Unakumbuka fursa ile ya nilisema tunaweza tukaandaa tatuzo ikiwezekana, lakini mwanamke piga kazi tunataka kuhamasisha mwanamke kujitegemea, kujijenga kiuchumi zaidi. Na tulikuwa kwenye sekta ya usafirishaji. By the way, huu ni mwanamke piga kazi tumeifanya zaidi ya miaka 5. Unakumbuka tulivyokuwa tunaenda kutembelea wamama mitaani huko, tunafanya mambo ya uhamasishaji, ujasiriamali na kadhalika. Sasa safari hii inakuja kitofauti. Nilianza na sekta ya usafirishaji, naendelea kufanya research, nitarudi nitakapokuwa nimepata mrejesho nitarudi. Kwa hiyo usione kwamba niko kimya, hapana, naendelea kufanya kazi kwanza, kujua umoja wao, kujua watu ambao wako kwenye hii sekta ya usafirishaji. Lengo ni kuhamasisha wanawake kuweza kumaximize potentials zilizopo kwenye sekta ya usafirishaji, lakini pia tutakwenda kwenye sekta mbalimbali. Tukishamalizana na usafirishaji tutahamia kwenye sekta zingine. Kuhusu Wadada Center, huduma kama kawaida tunaendelea kutoa ya wafanyakazi wa majumbani, na nichukue fursa hii kuhamasisha wanawake ambao huna ajira, huna kazi, huna mtaji, huna biashara, umekaa nyumbani unafanya nini? Njoo ukafanye kazi za nyumbani. Lakini pia nataka nitoe angalizo. Kuna baadhi ya mabosi swali lao kubwa linakuwa ni kwamba hao wadada mnawapima, mnajua afya zao. Jamani, sisi kazi yetu kubwa ni kukurahisishia kupata dada wa kazi. Awareness tunatoa kuhusiana na masuala ya afya zao, ni muhimu tunawaambia kwamba kujua afya, au mnaweza mkaenda kwenye nyumba ambazo mabosi wanahitaji kufahamu masuala hayo. Sisi kazi yetu ni kuwapa awareness. Lakini pia swali lingine, mna guarantee nao vipi wakituibia? Mnawajua? Jamani, haki za wanawake tunatoa fursa kwa wanawake ambao wanataka kujikwamua kiuchumi, na wewe ambaye una shida ya dada wa kazi unaweza ukampata. Mambo mengine ni pia jitihada zako. Tuna mikataba nao, lakini kuna watu ambao wanawaandika kama wadhamini wao, na wewe chukua initiative ya kupiga simu kuwafahamu, waambie ndugu yako yuko kwetu. Unaishije na mtu kimya kimya? Kuna mtu yani hata jina la dada ulijui, unajua tu dada wa kazi. Kikuuliza nitajie majina mawili ya dada wako wa kazi, sidhani kama utanitajia. Kwa hiyo jamani, tuwe na utu, tuweke utu mbele kama tunataka kufanikiwa katika swala zima la kuishi vizuri na wafanyakazi wetu wa majumbani. Kwa hiyo sisi hatuwapimi na hatutafanya hivyo, kwa sababu kupima afya ya mtu ni kitu binafsi cha kwake, inabidi aridhie, sio kumlazimisha kwamba kwa kuwa nataka kukupa kazi inabidi upime. Sisi kama shirika la haki za wanawake, hayo mambo hapa kwetu hapana, hatuwezi kuwapima watu kwa kigezo cha ajira, ila awareness ni muhimu, akafahamu afya yake. Na wewe pia utakapomwambia dada unataka kupima, yani aridhie na wanafahamu.
Tunawaelekeza kwenye semina zetu. Kwa hiyo jamani, maswali mengi nimeona niajibie hapa, lakini kimsingi tuna workshop pia tumeandaa kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani. Tunaomba wewe ambaye utapenda dada yako ashiriki kwenye workshop yetu. Lengo ni kuwafanya waweze kufanya kazi kwa weledi, wajitambue, wapende kufanya kazi zao, wapunguze changamoto nyingi ambazo zipo. Wana drop sana, wanaacha kazi yani kiholela. Hayo yote ndio mambo ambayo tunataka kuwapiga brush kwenye workshop yetu ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi huu wa 8 na tunafanyia maeneo ya Oysterbay. Kwa hiyo karibu sana. Kama unataka basi fanya registration ya dada mapema. Kitu kingine, piga kazi. Piga kazi ni tofauti na mwanamke piga kazi. Hii piga kazi imekaa zaidi kwenye masuala ya ajira. Tunaunganisha vijana wetu na ajira, lakini tunachosisitiza na upekee wa piga kazi ni kwamba tunataka kweli watu wakapige kazi. Huwezi ukaajiriwa mwanzoni unatafuta kazi, ukipata kazi kuifanya inakuwa kazi. Kweli jamani, unaingia kazini, unaingia mtandaoni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukielekezwa kazi hufanyi, hujiongezi, huna ubunifu. Badala ya kuongeza wateja unafukuza wateja. Sasa wewe mfanya kazi gani? Kwa hiyo platform yetu ya Piga Kazi tunataka kupata vijana bora, tunataka kuwa na watu wafanyaji kazi kweli. Na hivyo basi, wewe mwajiri ambaye umepata mfanyakazi kupitia platform ya Piga Kazi, kama ni mfanyakazi ambaye unaona humuelewi, fire, fukuza. Sisi hapa kazi yetu ni kuwashape na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Ndio maana ya Piga Kazi. Kwa hiyo ukija kwenye Piga Kazi, ndugu yangu, wewe umemaanisha kupiga kazi. Tuko pamoja? Haya, jambo lingine nataka niwasisitize vijana, kuna hii fursa ya afya na mazingira. Mimi ni balozi. Kwa nini sioni vijana ambao wana jicho la tatu la kusema dada Joyce, hebu njoo hapa na kuona sasa hivi ni balozi wa afya, NCDs na magonjwa yasiyoambukiza na mazingira. Mimi na idea hii na hii na hii. Kwa nini tusifanye? Jamani, pesa ni ideas. Pesa ni idea, ni mawazo. Una kitu gani ambacho unaweza kufanya innovation ili tuweze kupunguza au kuleta impact kwenye mazingira, kuleta impact kwenye kupambana na magonjwa ya NCDs. Mko wapi? Hizo elimu ambazo mnazisoma mnazifanyia nini? Hey, mi sijui. Anyways. Haya, mwisho kabisa nasisitiza mawasiliano yetu ni simu. Nimeona kwangu kuna DM hivi zimejaa. Jamani, mimi kwa namna ninavyokimbizana, yani nilichagua tu namna rahisi ya kunifikia ni WhatsApp, utanipata mimi mwenyewe, au piga simu utawapata wasaidizi wangu ambao wako ofisini tunaoshirikiana kufanya hizi kazi. Kwa hiyo nasisitiza mawasiliano ni simu. Piga namba yetu 0783 137777. Najua wengine mnasema hiyo line haipatikani, iko busy na nini na nini. Ni kweli, lakini ukiona line iko busy, tuma message, watu wangu watakujibu au mimi mwenyewe nitakujibu. Hiyo ndio njia rahisi ya mawasiliano. Kwa hiyo usilalamike kwenye comment mara hatujibu, mara kwenye DM nako unalalamika. Sio njia rasmi ambazo tunazitumia kimawasiliano. Ni hayo tu ndugu yangu. Vipi, umeshaenda kuchanja? Kama bado basi jamani, si lazima. Kama unaenda kuchanja pia kila laheri. Sawa, tumuunge mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan, amefanya jambo jema kabisa. Kwa wale ambao tulikuwa tunahitaji chanjo, tumepata fursa hiyo. Kwa wewe ambaye bado hujahamasika au hujapata vizuri elimu ya umuhimu wa chanjo, endelea kufuatilia kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Lakini endelea ku sanitizer yangu jamani, nimepeleka wapi? Anyway, endelea kuchukua tahadhari zote, tumia sanitizer, vaa barakoa ya hakikisha una barakoa yako. Mambo ndio hivyo. Jamani, hapa siko na watu. Mpiga picha naye ananionyesha eti nivae si nini. Anyways, thank you so much. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Nasema hivi, kazi iendelee.